Shikamoo.
Mahaba kwema.
Licha ya ushindi lakini unaonekana umechoka. Vipi, shida nini?
Unajua nimechoka kwa sababu mimi furaha yangu labda itanijia tutakapocheza dabi tukishinda ndo nitakuwa na furaha, kwa sababu sasa hivi bado na stress. Naona sijafanya kitu.
Kuelekea dabi. Yaani kiu yako ni umshinde dabi ndio furaha.
Ndo maana yake.
Kwamba hauna imani kwamba mtaenda kushinda dabi hii
Yaani ndo maana yake, ndo stress nilizokuwa nazo sasa hivi. Japo hapa tumeshinda, najua bado tupo nyuma kwa pointi moja, na ndio maana unaona sina furaha. Furaha yangu itanijia japo tutakapocheza dabi tukishinda, ndio nahisi nitakuwa na furaha.
Goli pointi 3 Mama Boko, ila goli hilo moja.
Yeah. Ndio hivyo.
Mwenzako wanasema hawajafurahia sana tarehe 15 kupelekwa mbele pia.
Sasa tutafanyaje? Tutafanyaje na kitu kimeshaamliwa? Tunangojea hiyo tarehe 25 tucheze.
Kama wanaogopa ogopa, wanasema bora zile alama mngepewa pale pale, sio kukutana nao.
Sio kweli, tutacheza hiyo tarehe 25, na ndio maana nimekwambiaje nitafurahi mimi nitakapopata hizo pointi 3 hiyo tarehe 25, lakini kwa sasa hii zipo.
Unaziona zipo? Unaziona zipo?
Zipo.
mbele ya wananchi ambao wanakuambia wanataka ubingwa kwa mara ya 4.
Nasema zipo. Wao waseme wanataka ubingwa bila hata angekuwa Azizi, watake ubingwa, watake ubingwa, lakini mimi nasemaje?
Au kwa sababu Azizi kaondoka.
Pointi 3 sisi tarehe 25 tunazo.
Yaani kwa maana hiyo ubingwa ni wa Simba.
Tunazo pointi 3 na tunazichukua.
Wafanye watakavyofanya.
Tunazichukua, watambe waseme nini na nini, lakini sisi pointi 3 ni za kwetu. Ndio maana unaona hatuna wasiwasi, tumepoa tu.
Na kwenye ile amcheki na wowote. Amcheki na wowote.
Hatucheki wala na mbwa wala paka. Ni kununa tu, isipokuwa tukipata pointi zetu 3 tutafurahi.
Sio kawaida yenu tatizo. Yaani mnakuwaga mnasherekea, mna tambo zenu, lakini sasa hivi kama mmepoa.
Sisi hata kama hatuna tambo, hatuna sherehe, nilichosema kwamba ni pointi 3 za kwetu tutapata, ndipo tutakaposhereheka.
Kibu Dennis Prosper.
Yaani wote wote mimi naamini wanangu wote, Kagoma, Kibu, Shabalala, sijui nani, wote wote wote
Nani mwingine?
Sasa unawaambiaje hawa wanaosema hatuchezi hatuchezi?
watacheza. Si wameshakubali watacheza.
Wanasimba wenzio wanasema wacheze.
Wameshakubali. Wapo wana Simba wenzako wanasema hatuchezi hatuchezi.
Sio kweli, tutacheza na pointi tutachukua. Au wanasema tu, lakini siku mpira ukiwepo uwanjani wataingia.
Watakuja.
Kama timu yetu itaingia tutakwenda, hatuwezi tukakataa. Wataenda kusapotiwa na nani? Ila timu ikigoma basi na sisi tunagoma, timu ikiingia na sisi tunaingia.
Kwa hiyo hawa wanaoendelea kusema hatuchezi unawaambiaje?
Ndio maana nimekwambiaje, kama timu itaingia uwanjani tutaingia, isipoingia na sisi hatuingii. Umenielewa?
Kwa hiyo mnasimama na timu.
Haya, asante.
Mama Boko, naomba utume salamu kwa wachezaji ambao wewe unapeleka matumaini yako kwao kuelekea dabi ya Kariakoo.
Wachezaji kwa kweli mimi kwa wote nawaamini wanangu, nawaambia waondoe stress, waondoe kila kitu, wasitutie aibu tarehe 25. Wajitahidi, wajitahidi, wajitahidi tupate alama 3 tuchukue kombe.
Jean Charles Ahoua, top scorer yenyewe mshampa na tuzo.
Yaani wote wote wote, Mkwala, Kibu Dennis, Shabalala, Kapombe, wote nawaambia wajitahidi tupate point.
Lakini Maboko inabidi upunguze kidogo stress.
Napunguza, hamna shida.
Unapunguza na nini?
Napunguza nikishapata ushindi.
Sawa Maboko.